Karibu sana mtazamaji wa Uhondo Online TV. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni UhondoTV. Ikiwa leo ni tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2021, taasisi ya Manyunyu Foundation imeweza kufika hapa Safina Home. Ni sehemu ambapo wanaishi watu wenye mahitaji mbalimbali na kuweza kutoa kile kitu ambacho wako nacho. Nilikwambia mwaka huu ni mwaka ambao wa neema, mwaka wa huruma, mwaka wa kusameana, mwaka wa kurekebisha pale ambapo ulikosea na kuweka mambo mengine yakae sawa. Sasa Manyunyu Foundation kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wameweza kufika hapa na kutoa kile kitu ambacho wao wamejaliwa na Mwenyezi Mungu. Kitu cha kufanya ni kuendelea kufuatilia Uhondo Online TV ili uweze kupata habari mbalimbali. Twende tukatazame jinsi ambavyo ilikuwa.
Kugawa vyakula kwa watoto kwanza kuwatembelea. Watoto mtaanzia, pangeni mstari mnanawa, alafu mnapita huku.
Naitwa MC Manyunyu, ni mgogo wa kwanza kunywa uji wenye sukari, ni mshindi wa tuzo ya mshereheshaji bora kanda ya kati 19-20. Kimsingi leo tarehe 1 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021 umekuwa ni mwaka wa baraka kwa sababu tumekuwa tuna tukio lenye kampeni ya tule na kunywa na wahitaji. Siku ya leo tumekuwa kwenye kituo hichi ama sehemu nzuri ya watu wanaohifadhiwa, watu wenye mahitaji tofauti tofauti. Hapa panaitwa Safina Homes. Iko maeneo ya Mtiuka, karibu kabisa na mjini, kama kilomita kadhaa hivi hapa mjini Dodoma. Sisi kama Manyunyu Foundation siku ya leo tumeweza kufanya jambo hili kwa sababu ya ile dhamira kutoka katika ndani ya mioyo yetu kwamba ni lazima tuwe tunapata wakati, tunapata wasaa, tunaweza tukala, tukasaidia hawa watu ambao wanakuwa na mahitaji maalum. Kama unakumbuka tarehe 14 ya mwezi wa pili mwaka jana 2020 tulifanya tukio la tuseme asante na MC Manyunyu. Na hii Manyunyu Foundation imetokana na mimi kushinda tuzo ya mshereheshaji bora wa mwaka. Ndipo ambapo nikaona ala, hivi kumbe naweza nikawa na uwezo mzuri wa kuwagusa watu. Kwa hiyo tumewagusa watu kwa namna moja pale Bwigili, lakini mwaka jana hiyo, lakini leo hii pia tumeweza kuwagusa wahitaji ama watu wenye mahitaji hapa Safina. Huu ni mwendelezo tu wa matukio ambayo tunatamani tuendelee kuyafanya. Kwenye idea ya tule na kunywa na wahitaji, tunatambua kwamba kuna watu wana mahitaji mbalimbali. Sasa idea yake tu ni kwamba kulingana na siku halisia yenyewe ya leo ya mwaka mpya, unajua sisi tuna uwezo wa kula na kunywa kwenye maeneo tofauti tofauti. Tunaamini kuna wengine wapo kwenye magereza tofauti tofauti, kuna wengine wako mahospitalini. Sasa tu baada ya kuona kwamba kuna watu wenye uwezo wa kula na kunywa na kuna watu ambao hawana uwezo wa kula na kunywa. Kwa hiyo tafsiri yake ya kampeni hii ni kuona tunashiriki vipi na wenzetu ambao hawana uwezo wa kula na kunywa. Vituo kimsingi viko vingi vya watu wenye uhitaji, lakini imedondokea hapa kama namna ambavyo imeweza kudondokea Bwigili shule ya wasioona pale mwaka jana, lakini mwaka huu pia naye imedondokea hapa, na tunaamini mwendelezo wa matukio mengine inaweza kudondokea kwenye kituo kingine kwa sababu ni vituo ambavyo vina wahitaji, lakini tutakuwa tunaenda maeneo tofauti tofauti. Kama hapa tumekuja, si kama hawaoni nao kama ilivyokuwa kwenye kampeni ya tuseme asante na MC Manyunyu. Hawa ni watu wenye uhitaji, kuna wengine wana mazingira magumu, kuna wengine watoto yatima, kuna wengine wana uhitaji. Kwa hiyo tutakapokwenda tutakwenda hata kwa wale ambao si kama hawa ambao wako hapa Safina. Hapa Safina kuna watu of course wana mazingira hayo ambayo nimeyasemea, lakini kuna wengine hata kula kwao kwa siku inawasumbua. Wote waweza kuendelea kwenye vituo vingine. Mwisho wa tukio hili ya kampeni hii ya tule na kunywa na wahitaji ni mwanzo wa kampeni nyingine tena. Kwa hiyo sisi ni watu ambao tuna create kampeni ambazo tunawashirikisha wadau, tunafanya kitu. Kwa hiyo tunaamini kwamba hatuwezi kusema ni kampeni gani itafuata, ila tuna kampeni nyingine nzuri sana ambayo inafuata hapo mwezi wa pili. Kikwazo mwanzo kilikuwepo, mtu anasema wewe ni nani hakujui. Inawezekana labda unakuwa mwizi au anasema labda unataka kutumia ile kujinufaisha, lakini mwisho wa siku kadri unavyoendelea kufanya matukio watu wanaingiza imani. Unajua kufanikiwa kaka sio kuwa na gari, nyumba na vitu vya thamani. Kufanikiwa kwako namna gani watu wanavyobarikiwa kupitia wewe. Kwa hiyo kwa sababu kuna watu wanabarikiwa kupitia mimi na ndio maana nafanikiwa. Sasa napokuwa nafanikiwa kupitia imani ya watu ambayo inasababisha mimi nifanikiwe. Kwanza blaza, hii kampeni mimi nimeanza ina siku 4 tu. Ina siku 4 lakini tumefanya kampeni kubwa sana.
Kwa hiyo sikutaka mimi niweze kuwashirikisha viongozi, lakini hapo hapo naomba niseme tu kwamba kwanza namshukuru sana kiongozi wangu, mkurugenzi wangu wa jiji la Dodoma, Mr. Mafuru. Kimsingi kwamba Dodoma tuna bahati sana ya kuwa na wakurugenzi wenye ueledi mzuri. Mr. Mafuru anafanya kazi nzuri sana, namshukuru sana. Lakini pia nipende kuwashukuru Imarisha, lakini bila kusahau nipende kuwashukuru Pangea Food Point, lakini bila kusahau UhondoTV, Manyunyu TV, Ngasa TV, mmekuwa na support kubwa sana. Sisi hapa tumejiorganize Manyunyu Foundation, tumefanya kwa sehemu ndogo sana. Tunaamini wewe mwenye nacho, hebu jaribu kushirikiana na watu, na ikiwezekana kama unaweza peke yako kufanya, fanya. Tumefanya Bwigiri, tumefanya hapa Safina, tutafanya maeneo mengine mengi. Siku kama hii, kumbuka kutoa sadaka, kumbuka kama unachukua nacho kidogo, basi kumbuka kwenda kwenye maeneo ambayo watu wenye ambayo hayo maeneo yana uhitaji wa vitu ama vitu fulani ambavyo vinaweza kufanya nao wakapata relief kidogo ya maisha. Kwa hiyo kama unacho, hebu kuwa na hekima kidogo, Mungu akupe ufahamu uweze kusaidia, kwa sababu mtu anaweza akasema kwamba mimi naweza nikasema kwamba nimefanikiwa bro. Mtu anaweza unafanikiwa vipi? Mbona huna gari, huna nyumba, huna nini, huna nini, huna treni, huna nini? Sikia bro, yani afya yangu yenyewe nilionayo mimi naweza nikasema nimefanikiwa, kwa sababu afya yangu pia inaweza ikawa inatumika kupitia kwenye haya ambayo inaweza kuyafanya. Kwa hiyo ukipata nafasi ya kutoa sadaka, toa sadaka.
Kila tukio linafanyika kwa mipango na taratibu zake. Unafahamu wakati mwingine wakati unakuamua ufanye tukio la aina gani. Kwa mfano sasa hivi ulikuwa ni wakati wa kufurahia. Unajua wote tunafurahia kwamba tumeingia mwaka mpya. Sasa wakati wa kufurahia tunajua mara nyingi watu tunatamani kutembeleana, tunatamani kukaa pamoja, tukala pamoja, tukanywa pamoja. Kwa hiyo sisi tulitamani sana kwamba safari hii hebu wacha tukafurahi na wenzetu ambao wako katika changamoto ya uhitaji maalum, kwa maana hawa watoto ambao wako katika mahitaji maalum. Kwa hiyo tulitamani sana safari hii tusije na kitu cha kudumu, tuje na kitu cha muda cha kufurahia tu kama namna fulani ya kujitambulisha. Alafu baadaye tunaweza tukawaza namna, kwa sababu pia unafahamu kituo hiki sisi tulikuwa hatukifahamu. Na hata tulipopata maono haya tulianza kuwaza na mwenzangu kwamba twende wapi. Baadaye ndo tukaje tukakipata hiki kituo. Kwa hiyo tukasema wacha tule nao chakula, lakini kama umeona mwenyewe kwamba tulitamani sana wakati tunakula chakula tupate historia ya kituo hiki, wameanzaje na pengine maono yao ni yapi, wanapata changamoto gani, na tuyasome pia mazingira. Kwa hiyo kupitia tukio la leo hili nadhani tumeshapata picha nzima ya kituo hiki. Sasa tunaweza tukawaza hata kama ni jambo la kudumu, kwa maana mradi ni jambo gani tuje nalo ambalo linaweza lika. Kwa hiyo leo tumekula chakula na kunywa na watoto na kucheza na kufanya yote hayo, lakini tumepata kitu. Na kutoka kwenye hicho tulichokipata, kwa maana taarifa, tunaweza tukawaza namna gani sasa tunakuja na wazo kama hilo ambalo tulifanya mwezi wa pili. Na ufahamu kwamba vituo hivi viko vingi sana. Sisi tumefika hapa, ukiona mazingira haya ni watoto wako kwenye vituo, si ndio? Lakini tuna watoto wengine ambao pia wana changamoto zingine kubwa sana, ambazo sio tu watoto lakini makundi ya watu mbalimbali ambao wana changamoto zaidi ya haya. Hao unaweza kuona angalau wana unafuu, wanakaa kwenye hostel, unajua wanakula vyakula na vitu vingine vya msingi. Lakini tumeona vitu na tumejifunza kitu, kwa hiyo tunaweza tukaja na kitu kingine kikubwa.
Next time ni wapi?
Wanasema kila mwisho wa jambo ni mwanzo wa jambo jingine. Sisi leo tumemaliza hapa, lakini kumaliza kwetu hapa ni mwanzo wa kuchora ramani ama barabara kuelekea kwingine. Kwa hiyo hatujajua ni wapi basically tutakwenda, lakini tuna mahali tutakwenda. Na leo ni tarehe mosi ya mwezi huu wa Januari 2021. Ndio kwanza mwaka umeanza. Kwa hiyo mezani kwetu mimi kama mratibu na MC Manyunyu wa taasisi hii, tunayo mambo mengi ambayo tutayachora na tutawafahamisheni kwamba wapi sasa tunaelekea.
Okay, asante sana.
Asante sana.
Naitwa Amina Feruzi, ni muasisi na founder wa Endless Success Foundation ambayo ni asasi ya kiraia inayofanya kazi za kijamii hapa Dodoma. Kwanza nampongeza sana Manyunyu Foundation kwa hichi alichokifanya, kwa sababu kweli jamii yetu inatamani, yani inatakiwa kufanya hivi vitu mara kwa mara, kwa sababu watoto ambao wanalelewa kwenye vituo kama hivi wanafarijika pale wanapoona kwamba jamii inawatambua, inawahudumia na wao ni sehemu ya jamii ambayo watu wengine wanaishi. Kwa anachokifanya Manyunyu Foundation kwa kweli ni impressing, inatakiwa watu wengine waige, na ndio maana taasisi yangu pia imeshirikiana na yeye kuja katika kutekeleza hili ambalo amelifanya. Tunafanya mambo mengi sana ndani ya mwaka mzima. Kwa hiyo inapofika mwisho wa mwaka umefika salama, Ni vizuri kurudisha kitu kama shukrani kwa Mungu, lakini pia kurudisha kitu kwenye jamii.
Okay.
Yeah.
Kumekuwa kuna taasisi kuungana na taasisi nyingine kwenye mambo kama haya, imekuwa ni nadra sana. Kwa nini wewe umevutika kwa haraka kiasi hiki?
Taasisi yangu ni taasisi inayofanya kazi za kijamii. Tunaposema jamii, tunatambua kila mtu aliyoko mule, pamoja na taasisi zingine ambazo zinafanya kazi kama za kwangu. Manyunyu Foundation inafanya kazi sawa sawa na taasisi yangu, inagusa makundi ya watu wenye uhitaji kwenye jamii. Na ndio maana mimi kama taasisi ya Endless nikaguswa pia kushirikiana naye katika kutekeleza hili ambalo ilikuwa ni ndoto yake na kuona kwamba amegusa jamii hii kwa namna hii ya kipekee. Kwa kweli mimi nilifurahi kwa sababu mimi pia nafanya kazi kama hizi. Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu yangu pia kushiriki kutekeleza jukumu hili ndani ya siku kama hii ambayo ni siku maalum watu wengi wanafurahia, kuona watoto kama wafurahi. Yeah, so nililipokea vizuri wazo lake na nimeshirikiana naye vizuri kwa sababu naamini hichi anachokifanya kina impact sio tu katika maisha ya kidunia lakini hata maisha ya huko mbele kama thawabu mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa kweli kama ambavyo nilisema mwanzo, taasisi yangu inahudumia makundi maalum sana kwenye jamii. Na mikakati yangu hasa kwa mwaka huu ni kugusa makundi ya watoto walioko mtaani na watu wenye ulemavu, kwa sababu haya makundi ni makundi ambayo yana impact kubwa kwenye maendeleo na kwenye taswira halisi ya jamii tulionayo. Kwa hiyo kwenye haya makundi mawili tutafanya vitu vingi na obvious tutawashirikisheni, na naamini nitashirikiana sana na Manyunyu Foundation kwa kuwa huu ndio mwanzo wa mimi kufanya naye kazi kama collabo au partners kwenye kazi za kijamii. So naamini tunaelekea kufanya mambo mengi makubwa yatakayobadilisha mtazamo wa kijamii katika hali ya uchanya kabisa na kuleta impact ya kuendelea. Mimi nawakumbusha tu kwamba hawa watoto leo wako katika mazingira haya ya kulelewa kwenye kituo cha watoto yatima. Mtoto wangu, mtoto wako ni mayatima wajao. Hakuna mtu anaishi milele. Na hakuna mtu anayependa mwanaye alelewe katika mazingira kama haya. Tuwapende, tuwajali, tuwahudumie. Unapotoa kwa ajili ya watu wenye uhitaji, unawekeza kwa ajili ya kizazi chako. Hakuna kinachopotea bure. So hii desturi isiishie tu kuonekana kwa Manyunyu Foundation. Kesho iwe wewe, kesho awe mtu mwingine. Na si lazima iwe foundation kufanya. Tutengeneze basi hata desturi tu katika familia. Leo toka na familia yako, nendeni kafanyeni kitu kama hichi kwenye kituo. Watafuteni watoto, wapeni faraja kwa namna hii. Tukitengeneza hivi, maana yake ni kwamba tunatengeneza jamii ambayo ina upendo, ina mshikamano na jamii ambayo kila kundi linajihisi kwamba lina thamani kwenye jamii.
Asante sana.
Mimi naitwa Christina Rabiel Banyasa, ni mkurugenzi wa Pangea Food Point. Kwa kweli mimi binafsi napenda kumshukuru Mungu kwamba ninawiwa au ninapenda kushiriki mambo kama haya. Alafu pia Biblia inatuagiza pia kwamba tutoke twende tukawasaidie pia wahitaji. Maana sisi tumekuwa tukila, tukinywa, tukisaza, angali kuna ambao hawana au hawapati vitu ambavyo sisi ambavyo tunavipata. Kwa hiyo tukipata muda au tukipata wasaa kama hivi, tunatakiwa tutoke twende tukawasaidie wengine. Nafikiri hata Biblia inatuagiza hivyo.
Na leo umekuja hapa, kitu gani ambacho umejifunza hapa leo hii?
Ya, nimejifunza vitu vingi sana, vitu vingi na vitu vizuri sana. Nimejifunza hasa upendo wa yule mama ambaye anakuwa akiwalea watoto. Ana upendo ambao sidhani kama kwa hali ya kawaida tu mtu unaweza ukawa na mambo kama haya. Kwa kweli mimi binafsi amenivutia na mimi binafsi nimetamani niwe kama huyu mama. Na ninaahidi kwamba siku moja na mimi nitafanya kama huyu mama anavyofanya. Sawa, nitakuja na Pangea, lakini pia nitachukua watoto ambapo nitawaweka mahali nitakuwa nikiwahudumia mimi.
Okay. Ushauri wako sasa kwa jamii zingine kuweza kushiriki katika event kama hizi?
Ya, na nawahamasisha au nawashauri pia wale wote ambao wana kauwezo kadogo tu wasaidie pia wahitaji. Hawa watu wanahitaji vitu vingi sana. Pia tumegundua hata tulivyokuja sisi, sio kwamba sisi tumeweza kukamilisha yote. Wana mahitaji yaliyo mengi ambayo bado wanahitaji. Wana mashuka, sabuni, taulo, kuna watoto wadogo, wanahitaji pampasi. Yaani mimi binafsi nimevutiwa na ninatamani pia walioko nje, watu wengi sana wana uwezo. Wanatakiwa waje ili wawasaidie wahitaji.
Mimi kwa binafsi napenda kuwashukuru sana kwa moyo wenu wa kutukumbuka. Kwanza vituo viko vingi kwa ukweli na wahitaji wako wengi, hata sio lazima watoto tu, hata hospitali ni wahitaji na sehemu mbalimbali, hata gerezani ni wahitaji. Lakini Mungu amewaweka nyinyi ndani ya mioyo yenu kuja kwetu sisi. Na washukuru na napenda kusema kwamba msiishie leo na isiwe tu kwetu, maana nisiwe mbinafsi. Yani hata na watu wengine.
Mnaweza kuwasaidia hata kwenye jamii zetu. Unajua saa nyingine mfano wanafunzi, naamini hata wewe huko unakokaa, mimi ninakutana na changamoto nyingi za wanafunzi. Unakuta amefaulu lakini hawezi kwenda shule. Mi kitu hicho huwa kinaniuma sana. Kwa sababu mi naelewa, naamini kwamba yani kwenye familia hiyo ambayo wote wako chini, akiinuka mmoja, ile familia ishapata upeo, imepata mshauri. Hata yani unajua ukiwa wewe unasoma, huwezi kwenda kwa mtu ambaye hajasoma kabisa akakupa ushauri wa elimu mzuri, haiwezekani. Lakini ukimkuta mtu ambaye amesoma atakuwa na upeo mzuri. Hata kutambua kwamba kwenye familia hii kuna mtoto mwingine ana kipaji. Unajua majinias wako kila sehemu, lakini tunawafahamu wachache tu waliofika shule. Lakini wengine wanateketea tu huko kwenye familia na vijijini na wapi. Inahitaji mtu kuona, lakini kama mfano mimi hata la kwanza sijawahi enda, hivi nitamjua genius kweli? Sasa hivi mtoto ana akili, akienda shule huyu atakuwa mbali, nitamjua. Kwa hiyo ninaamini kwamba kwenye kila familia akitoka hata huyu akainuka, yeye atakuwa chachu kuweza kusaidia familia, basi jamii yote itainuka. Kinyume chake, yani wakienda tu wale walioinuka peke yao, tutaacha watu wengi, alafu hatutakuwa salama. Mimi niwaambie ndugu zangu, mfano mimi nawaza lile kundi ambalo tulilikuta sisi 2004 wako mtaani, wale wote mpaka leo wangekuwepo tu mtaani wote. Unajua sehemu zingine tungekuwa hatukatishi. Yaani mwisho wa siku utaathirika tu kwa njia moja ama nyingine, lakini ukimsaidia utasaidika, hata sio wewe na ndugu yako. Wazazi wetu, mwingine anatoka kijijini na kiela chake, anasema nenda mjini kafanye mahitaji, unakuta na vibaka hivi, yani wanamvizia huyo mzee wa mkwapue. Inasikitisha, inarudisha nyuma. Kwa hiyo mimi nashukuru Manyunyu Foundation wote kwa ujumla wenu, naomba na wengine waige mfano huu. Sio kwetu tu tuwasaidie, tusaidiane sisi kwa sisi. Tusitegemee sana tu kutoka mbali. Mbona wenzetu wengine wana moyo, lakini kwa nini sisi hatuinuki? Alafu ujue nikwambie, yani baraka namna hii zitarudi kwenu. Amina. Yani nyinyi mlichofanya baraka zitarudi kwenu. Yani na nyinyi tena mtaendelea na mtaendelea, mtaendelea. Lakini tukitegemea tu atoke nje aje, na baraka zinaenda nje, afu sisi tunabaki hivi hivi kila siku. Tutabaki tunalaumiana tu. Yani hivi sisi tukoje? Sisi afu sema eti ngozi. Hakuna ngozi wala nini. Sisi wote Mungu alituumba na tuna akili timamu. Na baraka zote tunazo. Mbona sisi ndio tuna dhahabu mpaka leo? Wale wanakuja kuchukua hapa kwetu. Si wangekaa kwao kama wametosheka. Asante.